Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 14 mstari wa mlango wa 16 mstari wa 24. Yohana Mtakatifu mlango wa 16 mstari wa 24. Ninasoma kwa msaada wa Mungu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Amen. Kichwa cha somo ni nguvu ya maombi katika kushughulikia misingi iliyoharibika. Nguvu ya maombi katika kushughulikia misingi iliyoharibika. Biblia inasema kwenye Zaburi ya 11 mstari wa 3, kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Na katika kitabu cha Maombolezo mlango wa 5, Maombolezo 5 mstari wa 7, Biblia inasema, Maombolezo 5 mstari wa 7, Biblia inasema, baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Haleluya. Zaburi ya 11 mstari wa 3, kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Maombolezo, baba zetu walikutenda dhambi, sasa hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Hasa nguvu ama umuhimu wa maombi katika kushughulikia misingi iliyoharibika. Na masomo tuliyosoma yanatufunulia na kutuonyesha wazi ya kwamba kila mtu amezaliwa katika familia ambayo ina historia. Inaweza kuwa historia nzuri ama historia mbaya, lakini kila mtu ametoka kwenye familia, ametoka kwenye eneo, ametoka kwenye ukoo, ametoka kwenye kabila, ametoka kwenye misingi fulani ambayo inaweza kuwa mizuri au mibaya. Lakini mtu mmoja inawezekana anafanya kazi mahali penye historia mbaya, au ameajiriwa kwenye kampuni ambayo ina misingi fulani ambayo sio mizuri. Biblia moja inaitwa Message Translation Bible inasema hivi. Pale kwenye Maombolezo anasema baba zetu walikutenda dhambi na hata hawako. Hapa kwenye Biblia badala ya kusema baba zetu anasema hivi, our parents, wazazi wetu walitenda dhambi na hawapo tena, na sasa tunalipa kwa ajili ya makosa waliofanya wao. Mstari huo huo kwenye Biblia moja inaitwa Message Translation Bible inasema baba zetu wazazi wetu walitenda dhambi na hawapo tena, na sasa tunalipa kwa sababu ya makosa waliofanya wao. Biblia moja inaitwa New International Version inasema hivi, baba zetu walitenda dhambi na hawapo tena, na tunabeba adhabu yao. Anasema we bear their punishment, tunabeba adhabu yao. Maanake waliokosea hawapo tena, lakini sasa sisi tunaadhibiwa badala yao. Na Biblia moja inaitwa New Language Translation inasema hivi, ni mababu zetu, anasema ancestors. Ancestors ni kama mizimu, ni kama mizimu, ni kama babu zetu waliokufa. Kwenye baadhi ya kabila ilikuwa mtu akifa kuna namna wanamzika ili baadaye waweze kuja kuchukua ile fuvu lake. Kwa hiyo unakuta wamepanga mafuvu la babu wa zamani kwenye madhabahu yao mpaka aliyekufa wa mwisho. Zamani ilikuwa nadra kufa watoto, kwa hiyo watu walikuwa wanakufa kiumri. Sasa hii Biblia ya New Language Translation inasema hao mababu zetu hao ancestors waliotutangulia Walitenda dhambi, kwa bahati mbaya wakafa na dhambi zao bila kuzitubia, na wakafa kabla hawajaadhibiwa kwa hizo dhambi. Anasema sasa tunateseka kwa sababu ya dhambi zao. Bwana apewe sifa. Sasa nguvu ya maombi ama umuhimu wa maombi katika kushughulikia misingi iliyoharibika, tukiwa tunatafsiriwa kwamba kila mtu amepokea maisha kutoka kwa mzazi wake, na kila mzazi alikuwa ana misingi yake ya maisha aliyokuwa amejiwekea, na yamkini wazazi wengine walilaaniwa katika kipindi chao na wakafa wakiwa wamepasisha ile laana kwa vizazi vijavyo. Biblia inasema ya kwamba mimi Mungu nawapatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha tatu hata cha nne cha wanichukizao, cha wanichukizao, cha wanichukizao. Mungu anapatiliza vizazi vinne vya wanaomchukiza Mungu. Ina maana mtu mmoja akikosea ataadhibiwa yeye, mtoto wake, mjukuu wake na kitukuu chake kwa kosa moja la mtu mmoja. Lakini wataadhibiwa wamchukizao Mungu. Haleluya. Ina maana akitokea mtu mmoja katikati ya hichi kizazi kilichobeba adhabu, akitokea mtu mmoja akasema mimi simchukizi Mungu, mimi nitakuwa tofauti, akaamua kuishi maisha tofauti na wale wengine, tayari yeye atakuwa amekwepa hiyo adhabu na hayo mapatilizo yaliyokuwa yaende kwa vizazi vinne. Bwana apewe sifa. Na kama atakuwa amekwepa yeye, tayari na mtoto wake na mjukuu wake, wao watakuwa wamekwepa ile adhabu kwa sababu ya mzazi wao. Sasa Biblia inasema hivi, lakini na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Haleluya. Ukitenda jambo jema linaenda vizazi elfu na elfu. Ukitenda jambo baya linaenda kwa vizazi vinne. Bwana asifiwe. Sasa basi, kanuni zinazompa mtu uhalali anapoingia kwenye maombi, kanuni zinazompa mtu uhalali mbele za Mungu. Ili uweze kuomba inabidi kwanza upate uhalali mbele za Mungu, kwa sababu Biblia inasema Mungu asikii maombi ya mwenye dhambi. Maombi ya mwenye dhambi ni kama kelele mbele za Mungu. Kwa hiyo mwenye dhambi hana kibali mbele za Mungu. Kitabu cha Isaya mlango wa 59 mstari wa kwanza na wa pili. Ule mstari wa pili unasema hivi: tazama mkono wa Bwana haukupungua hata ushindwe kuokoa, na wala sikio lake si zito hata ashindwe kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone. Haleluya. Kuna dhambi inaweza ikawa na hatua ama level tofauti. Level ya kwanza ni kosa. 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 Kosa ni ile unakosea kidogo. Makosa makosa. Bwana apewe sifa. Kuna tofauti ya kukosa na kufeli. Na kuna tofauti ya kukosa na kufanyaje?
Ili swali nimelikosa, lakini huu mtihani sijafeli. Nimekosa A lakini sijafeli, nimepata B au C. Nimekosa 1 lakini sijafeli, nimepata 2 au 3, kwa hiyo nitachaguliwa. Hasa kuna kosa mbele za Mungu, afu kuna dhambi, afu kuna uovu. Bwana apewe sifa. Kosa linakuvuta kumtenda Mungu dhambi. Umeingia kwenye urafiki na washirikina, umewasindikiza kwa mganga, lakini wewe hujaingia wala hujaenda kuaguliwa. Umefanya kosa. Ukienda mara mbili ya tatu na wewe utapiga ramli, umefanya dhambi. Ukiendelea kwenda mara ya nne na ya tano na wewe umeingia kwenye ushirikina, utapeleka kuku, utapeleka mbuzi. Baada ya miaka miwili utamtoa mtoto wako au mume wako. Hapo ushaingia kwenye level ya uovu sasa. Kwa ulikosea, ukupaswa kwenda nao, ulikosea. Ulitenda dhambi, ukaanza ushirikina, umeanza kuabudu miungu mingine. Dhambi imekolea, imeingia kwenye uovu, umekubuhu sasa wewe hata mpaka umeanza kuua watu. Haleluya. Ukitamani umekosea. Ukiendekeza hiyo kutamani, unaanguka kwenye dhambi ya uzinzi. Unaumia, unarudi nyumbani unalia, unalia, unalia. Maana nafsi bado iko hai. Unajuta, unajuta. Ukienda ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, hata ukija nyumbani hautubu tena. Imeshakuwa sehemu ya maisha. Ukienda ya sita, saba, nane, mara umetoa mimba. Tete. Umekubuu sasa, hauna tofauti. Yaani uovu. Isaya 59 mstari wa kwanza na pili. Tazama mkono wa Bwana hukupungua hata ushindwe kuokoa, na wala sikio lake si zito hata lishindwe kutusikia. Lakini maovu yenu, kwa makini hapa, maovu yenu yamefanyaje? Yamewafarakanisha ninyi na Mungu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake. Haleluya. Kwa hiyo wale tuliokutana juzi asubuhi tulisema hivi, unapotenda dhambi Mungu anaficha uso wake, hataki kukuona. Biblia inasemaje? Yesu akiwa msalabani, nini kilitokea? Giza. Giza. Afu Yesu akaliaje? Eloi, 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 lama sabakitani. Ile ilikuwa sio lugha ya Kiyahudi, sio Kiebrania. Ni kama alinena kwa lugha. Biblia inasema maana yake, yani Mungu wangu. Kwa nini kama mtu alisema akaradabashata yandadaba? Alafu ikatafsiri, aliongea lugha ya rohoni, alafu ikatafsiriwa mwilini. Na aliyetafsiri akasema maana yake watu hawakuelewa alichokisema Yesu, lakini mimi Roho amenifunulia alichokisema Yesu. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona ume? Mungu alimwacha Yesu pale, hakutaka kumwangalia. Kwa nini? Dhambi. Haleluya. Yesu si alibeba madhambi yetu? Kwa yale madhambi yalificha uso wa Mungu. Mungu hakutaka kumuona kwa sababu alikuwa hamuoni Yesu, alikuwa anaona dhambi na uovu. Akauficha uso wake. Na Yesu akanot, akafeel saa zote wakati anachapwa mafimbo, wakati anachapwa mamijeledi nini, alifeel kwamba Mungu yuko na mimi, Mungu yuko na mimi, Mungu yuko na mimi. Lakini wakati ule Akasikia kabisa kwamba hapa Mungu hayupo, Mungu ameniacha. Sasa Nabii Isaya anasema maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake. Dhambi zinaficha uso wa Mungu, lakini maovu yanafarakanisha. Yaani dhambi inakuweka maovu yanakuweka kule na Mungu kule, mmefarakana. Mnaelewa maana ya kufarakana? Ya, watu waliofarakana hawasalimiani, hawaonani. Ni watu waliofarakana wanasema nikifa asije hapa. Hawatembeleani nyumbani watu waliofarakana. Watu waliokosana wakikutana njiani wanaambia sasa hizi jamani, lakini uko rohoni shetani mkubwa. Lakini wanashikana mkono kinafiki. Watu waliokosana ni mambo ambayo yanaweza kutengenezeka saa yoyote, lakini watu waliofarakana sio siri, iko wazi, mimi na wewe, ama zako ama zangu. Maovu yanatufarakanisha na Mungu. Sasa Nabii Isaya anasema jamani, Mungu hajashindwa kuwasaidia. Mungu sio kwamba ni kiziwi kiasi kwamba hawezi kuwasikia. Kuna shida hapo. Kuna shida gani? Kuna shida ya kimahusiano. Hamuna mahusiano mazuri na yeye. Ana uwezo wa kuwasikia, lakini hayuko tayari kuwasikiliza. Mkono wake una nguvu za kuwaokoa, lakini yuko mbali na ninyi na hataki kuwasogelea. Kwa nini? Ameuficha uso wake. Kwani kwa sababu ya dhambi. Yuko mbali na sisi kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya maovu. Kwa hiyo basi, kanuni zinazompa mtu uhalali ama kibali mbele za Mungu, namba moja ni kutafuta uhusiano na Mungu. Kabla ya maombi, tafuta uhusiano na Mungu. Kinyume chake, ikiwa umetengwa na Mungu kwa sababu ya uovu, ikiwa Mungu hataki kukuangalia kwa sababu ya dhambi, basi cha kwanza tafuta mahusiano. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema mrudieni Bwana naye atawarudia ninyi. Mrudieni kutoka wapi? Mmeshamwacha. Haleluya. Tunamrudiaje Mungu? Tunamrudia Mungu kwa toba. Toba kutoka kwenye neno la Kigiriki linatafsiriwa kwa Kiingereza repent. Tafsiri ya neno repent ni turn around, geuka. Geuka. Yaani inaonekana sisi katika kuomba tumeiacha madhabahu, tumegeukia kule, tunaambia Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, huku tunaangalia tamaa za dunia ziko kule, unaiangalia dunia, unaikimbilia dunia, afu unaomba msaada kwa Mungu. Hata Mungu akikwambia msaada wako huu hapa, huwezi pia kuona kwa sababu wewe umeangalia kule. Kwa hiyo tubuni, anasema turn around, geuka. Geuka ndio tafsiri ya neno kutubu. Geuka. Tafsiri nyingine anasema think differently. Fikiri tofauti. Badilisha namna yako ya kufikiri. Change your mindset. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa maovu yametufarakanisha mbali na Mungu, ili tuweze kuja kwa Mungu kwa maombi, cha kwanza tugeuke. Haleluya. Haleluya. Rafiki zangu wale wazee wa kule usharikani walinifundisha kitu ambacho sikufundishwa. Nafikiri ni sehemu ya communication skills, taaluma au maarifa ya mawasiliano.
Waliniambia hivi, usitutumie message bwana. Message sio njia sahihi ya mawasiliano. Wakaniambia message ninaweza nikaifuta, ama nikikutana na wewe nikakwambia sijaiona, kuna cha kunihukumu. Bora upige simu. Lakini wakaniambia hivi, pia kuna jambo la kupiga simu, sio kila kitu ni cha kupiga simu. Wakaniambia kuna kitu kingine lazima ufunge safari. Uongee na mtu, wakati unaongea naye umwangalie hapo usoni. Jibu atakalo kujibu ulinganishe na macho yake na mudi yake. Alafu wakaniambia cha tatu, si kila mawasiliano inatakiwa uende tu hivi hivi. Inategemea na ujumbe ulionao. Sehemu nyingine nenda na sukari na majani ya chai. Na akaniambia sehemu nyingine nenda na mbuzi. Wakaniambia hiyo ndio namna ya kuwasilisha message. Kwa hiyo tunapokuwa katika maombi, tunayemuomba anatuangalia. Kwanza tuna mahusiano gani? Haleluya. Bwana apewe sifa. Una mahusiano gani na Mungu ili umuombe juu ya shida zako? Hakuna dhambi ambayo inayoficha uso wa Mungu usione. Je, hakuna uovu? Labda inawezekana wewe uko mashariki na yeye yuko magharibi. Je, unapomuomba Mungu, Mungu anakusikia lakini hakuoni? Je, unapomuomba Mungu, Mungu anakusikia lakini hajui hata uko wapi? Biblia inasema Adam na Eva walipokula lile tunda la mti wa katikati, walitoka kwenye bustani. Mungu aliposhuka aliwasikia tu, lakini akauliza mko wapi? Wakasema tumejificha. Ina maana dhambi inatuficha mbali na Mungu. Kwa hiyo tunapoomba, kuna watu wanaomba wakiwa mafichoni na Mungu hata hajui ni nani anaomba huko, anasikia tu sauti huko. Anauliza, mbona umejificha huko? Wenzako wako hapa, nimeshawapa ada za watoto. Wenzako wako hapa, nimeshawaponya. Wenzako wako hapa, nimeshawatatulia shida zao. Wewe nakusikia, si uje? Na wewe huwezi kuja. Mwili huu umeuleta, lakini kwenye ulimwengu wa roho haupo kwenye uwepo wa Mungu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kimwili upo, lakini kiroho haupo. Na wengine hata kimwili hawapo. Mungu anauliza uko wapi? Cha kwanza ni kuone, hata kama ni mchafu njoo nikuone. Njoo nieleze wewe ni mchafu umechafukia wapi? Njoo nieleze. Aya, njoni tusemezane. Isaya mlango wa kwanza mstari wa 8. Aya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe, zijapokuwa nyekundu sana kama bendera zitakuwa nyeupe kama sufi, zijapokuwa nyekundu kama damu zitakuwa nyeupe kama theluji. Atakayetii, kama mkitii na kukubali, mtakula mema ya nchi. Haleluya. Lakini anasema kuna neno pale, anasema kama mkigoma mtaangamizwa.
Mkikataa mtaangamizwa kwa upanga.
Kama mkikataa mtaangamizwa kwa upanga. Kwa hiyo kwa nini anasema njoni tusemezane? Kwa sababu hawaoni Waisraeli, hawaoni kwenye uwepo wake Mungu, hawaoni mbele zake. Kwa nini hawaoni mbele zake? Kuna maovu yamewafarakanisha. Kwa hiyo Mungu anataka wasemezane, na Mungu anajua ni nini kimewatoa watu kwenye uwepo wangu. Anajua kilichotoa watu kwenye uwepo wangu ni dhambi. Kwa hiyo anawatia moyo, anawaambia msijali, najua kilichowatoa hapa ni hizo dhambi. Najua kilichowatenga na mimi ni hizo dhambi. Aya, njoni, ninatoa ofa, nitawatakasa hizo dhambi. Tuongee juu ya hayo mambo yanayowatesa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Kanuni za kumwendea Mungu ili tuweze kuvuta uwepo wa Mungu na ili tuweze kupata kibali mbele za Mungu, cha kwanza ni hiyo kwamba mtu ajitafakari. Jitafakari. Uko mbali na Mungu? Umefarakana na Mungu ama umekosana na Mungu? Bwana apewe sifa. Na ukishajitambua hapo sasa, unachofanya ni kuturn around. Hallelujah. Kugeuka, kubadilika. Na swala la kubadilika halihusiani na maombi. Swala la kutubu halihusiani na maombi. Swala la kutubu linahusiana na maamuzi na hatua. Hallelujah. Ikiwa kutubu ni kugeuka, ikiwa kutubu ni kubadilika, ikiwa kutubu ni kufikiri tofauti, ikiwa kutubu ni kubadilisha mawazo, basi swala la kutubu halihusiani na maombi. Ni kama wewe unaendaga baa jioni, useme kuanzia leo siendi tena baa jioni, nitakuwa naenda morning glory. Hapo umetubu, umebadilika. Ni kwamba kama wewe unatukana ovyo mtaani hapo umekuwa kiramba, si useme kuanzia leo situkani tena, Mungu nisaidie. Ukiacha kutukana umebadilika. Haitaki maombi hapo. Chochote unachokifanya ambacho unafikiri hakiko sawa mbele za Mungu, ukikiacha tunasema umetubu, umebadilika. Ikuja kulia hapa na makamasi, na makamasi, alafu unarudi tena hapo unaambia hebu nipe chupa moja lakini ipitishe kwa huku hivi asinione. Hamna kitu hapo. Hapo hamna kitu. Hapo inaitwa ni usanii. Hiyo inaitwa ni usanii, sio toba. Kwa hiyo kutubu ni kubadilika. Afu ukishabadilika unakuja, ukishabadilika sasa Mungu atakuona kwenye uwepo wake. Sasa umetubu, hata kuita tena atakuona, atakuwa anakusikiliza sasa. Kwa hiyo ukishakuwa kwenye uwepo wake Mungu anakusikiliza, unachofanya sasa unamueleza Mungu kwamba Mungu, nilikuwa mbali na wewe. Nilipoenda kule kwenye ulevi, mtaji wangu uliishia kule. Nilifilisikia kule. Wakati niko kwenye ulevi, nilipatia huko tatizo hili la ugonjwa wa maini. Nilipata tatizo la figo wakati niko kule kwenye ulevi. Wakati niko kule narusha na kutapeli watu, nilipoenda kule kwa waganga, na mimi nilipata mamikosi huko. Sasa hivi nikishika pesa haikai. Bwana, niko mbele zako, nimetubu, nimebadilika. Naomba sasa Bwana niondolee adhabu. Niondolee adhabu ya ugonjwa ambao nilipata huko. Niondolee adhabu ya madeni ambayo nilipata huko. Nimebadilika Mungu, sitarudi tena huko. Naomba sasa nihurumie. Hapo ndipo tunaomba rehema, adhabu iondoke. Hasa hapo lia na makamasi yote na nini. Hapo Mungu akuhurumie. Funga, omba, lia na Bwana ili Mungu akuhurumie. Vaa magunia, lia na Mungu ili Mungu akuhurumie. Sasa cha kwanza tunatubu kwa vitendo, halafu tunaomba kuondolewa adhabu kwa maombi ya staili yote ambayo tunaweza kuomba. Haleluya. Bwana apewe sifa. Tunasema kanuni zinazompa mtu uhalali mbele za Mungu katika maombi. Namba 2, kufuata taratibu za Mungu alizoweka. Kuna sheria za Mungu ambazo ameweka. Unapokuwa kwenye maombi ni vizuri ukazifuata hizo. Haleluya. Kufuata taratibu za Mungu. Ndugu zangu, maisha yanavyotuia magumu, tunapoenda hapa na pale tunapata ugumu, tunapata vita. Kinachosababisha ni kutoka nje ya mfumo. Bwana asifiwe. Kuna mfumo ambao Mungu ametuwekea wa kuishi. Watu wanaoishi kwa huo mfumo, wengine hata sio walokole, wengine hata hawaendi kanisani, maisha yao yanakuwa ya baraka. Sijui kama amenielewa. Narudia. Yaani kuna namna ya maisha mtu akiishi hata kama ni mpagani anafanikiwa. Anajali wajane, anajali nyumbani, sio mzinzi, sio mtu wa ugomvi, hadhulumu kitu cha mtu. Yeye kila anakopita ubarikiwe, Mungu akubariki, asante sana, Mungu akubariki. Huyo mtu anabarikiwa, awe mlokole asiwe mlokole. Na hapa ndipo tunapokuta walevi huku kanisani wanainuliwa na Bwana. Kwa sababu gani?
Wanajitoa kwa nguvu zao zote katika kazi za Mungu. Sasa kuna swala la kwenda mbinguni na swala la kubarikiwa, ni vitu viwili tofauti. Kuna mtu atapata baraka za Mungu hapa hata kama hataenda mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu anafuata zile kanuni ambazo Mungu amesema kwa habari ya kupokea baraka. Mkono utoao ndio mkono unaopokea. Hasemi mkono wa mtakatifu, hasemi mkono wa, anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo kile kile, mtajazwa, mtashindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagikia. Hajasema walokole wapeni watu vitu. Kijapokuwa sadaka ya mtakatifu ina maana zaidi kuliko sadaka ya mwovu, lakini sadaka zote zinazaa baraka. Kwa hiyo kitabu cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi mlango wa 16 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Nasoma kwa msaada wa Mungu.
Amen.
Bwana akasema na Musa baada ya kufa kwa hao wana wawili wa Haruni walipokaribia mbele za Bwana wakafa. Sikiliza kwa makini. Bwana akasema na Musa baada ya kufa kwa hao wana wawili wa Haruni waliokaribia mbele za Bwana wakafa. Mstari wa pili, Bwana akamwambia Musa, sema na Haruni ndugu yako kwamba asiingie wakati wowote katika mahali patakatifu ndani ya panzia mbele ya kiti cha rehema kilicho juu ya sanduku, asije akafa, maana mimi nitaonekana katika lile wingu juu ya kiti cha rehema. Haruni ataingia patakatifu na vitu. Hebu tuachie hapa. Mungu ni wa huruma, lakini wale ndio wajuzi asubuhi niliwaambia Mungu asamehe kirahisi. Haleluya. Mungu asamehe kirahisi. Mungu anajua kabisa Haruni akikanyaga tu hapo anakufa. Nani anamuua? Mungu mwenyewe anamuua. Kwa nini? Haruni amenajisika. Na watoto wake wawili Haruni waliingia patakatifu pa Mungu wakafa. Sasa huruma za Mungu zinaenda hivi kwamba sitaweza kujizuia kumuua huyu mtu kama ataingia hapa madhabahuni na uovu. Kwa hiyo njia ya kumhurumia, na siwezi kuongea naye maana hana hayo mahusiano. Yaani yule tayari, kwa nini Mungu asiongee na Haruni? Ina maana tayari tuna shida ya mahusiano ya Haruni na Mungu. Mungu anaongea na watakatifu. Ndio maana akasema kila unapokaa kwenye maombi serious na ukajitenga na uovu, mbingu zinasema na wewe. Utashangaa unaanza kuonyeshwa mambo yanayohusiana na maisha yako. Utashangaa Mungu anaanza kufunulia hichi na kile na hichi na kile. Asa Mungu kwa kumhurumia Haruni anaongea na Musa, ambaye Musa hana uovu wowote. Anamwambia Musa, mwambie Haruni asije akajichanganya Jumapili kanisani. Sijui kama mmenielewa. Yaani Mungu anasema mwambieni kabisa mchungaji wenu asipande hapo madhabahuni Jumapili, maana mimi tunamalizana naye hapo hapo. Hiyo ndio huruma ya Mungu. Huruma ya Mungu ni kwamba usije. Lakini kama atakuja, sitaweza kumhurumia akiwa ameshafika pale. Bwana asifiwe. Sasa Biblia inasema hivi kwenye Mambo ya Walawi mlango wa 10 mstari wa kwanza. Mambo ya Walawi mlango wa 10 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: na Nadabu na Abihu wana wa Haruni wakatwaa kila mtu chetezo chake, wakatia moto ndani yake, wakatia na uvumba, nao wakatoa moto wa kigeni mbele ya Bwana ambao yeye hakuwaagiza. Kisha moto ukawaka hapo mbele za Bwana, nao ukawala, nao wakafa mbele za Bwana. Bwana apewe sifa. Hawa wamefanya jambo watoto wa Haruni wawili, Nadabu na Abihu, wana wa Haruni. Watoto wa makuhani walikuwa ni makuhani. Walikuwa ni makuhani, wanafundishwa ile kuongoza ibada, kwa sababu hiyo Walawi ilikuwa ni ukoo wa kikuhani na Haruni ndo alikuwa kuhani mkuu wa kwanza, yule alianza. Kwa hiyo watoto wake walikuwa wanafanya ukuhani mahali pa baba yao, wakachukua moto wa kigeni. Biblia inasema ambao Mungu hakuwaagiza. Na walipochukua ule moto wa kigeni ambao Mungu hakuwaagiza, Wakaenda nao madhabahuni. Nini kilitokea? Ule moto uliwalipukia, wakafa. Alafu hasira ya Mungu bado ipo. Akaona Haruni naye akijichanganya naye atakufa. Sasa kwa kuwa Mungu hataki kumuua Haruni, akampa taarifa, usije. Tafsiri yake ni nini? Sio usije milele, kwa sasa usije, jitafakari. Bwana apewe sifa. Kanuni, Biblia inasemaje? Kila alitajaye jina la Bwana na aache uovu. Kwa nini aache uovu? Kwa sababu uovu unamtenga na Bwana. Kwa hiyo haina maana yoyote ya yeye kulitaja hilo jina wakati maovu yake yameshamfarakanisha na huyo anayemtaja. Kwa hiyo kanuni basi, kabla ya kuanza kumkaribia Mungu, tujitafakari. Haleluya. Ili uweze kuomba na uweze kuflow na uweze kuugusa moyo wa Mungu, basi kuna haja ya kutafakari kwamba je, maombi yangu yanaleta hasira au yanaleta ushawishi wa Mungu kunisaidia mimi? Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 15. Samueli wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 22 mpaka wa 24. Samueli wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 22 mpaka mstari wa 24. Biblia inasema hivi. Samueli wa kwanza 15 22 mpaka 24. Biblia inasema hivi. Naye Samueli akasema, je, Bwana uzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Mstari wa 23. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa ulikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeihalifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu, nikatii sauti yao. Bwana apewe sifa. Biblia inasema sasa, unajua tuko na changamoto moja ya walokole au Wakristo, wakati mambo yake hajakaa vizuri, anakuja kanisani kutoa sadaka nyingi. Yaani akili yake inamwambia labda kutoa sadaka nyingi nafuta uovu wangu. Haiko hivyo. Mtu ameua huko, unashangaa siku mtu ametoa sadaka nyingi, mnafikiri labda ni mtoaji sana, kumbe ni nafsi na mhukumu, nafsi na mhukumu. Anafikiri. Sasa Biblia inasema hivi, utii ni bora kuliko dhabihu. Yaani Mungu anataka kuona tunamfuata, tunasikiliza, tunatembea kwenye kusudi lake kuliko sadaka zetu. Dhabihu ya utii ni moyo uliopondeka na roho iliyovunjika. Biblia inasema mtu huyu, nafikiri nitamaliza na hilo andiko, Isaya 66 kama sikosei. Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae, asikiapo neno langu. Yaani mbingu zimesema omba. Ukisikia kutetemeka, namwambia Mungu, nitaomba, naomba unitie nguvu, kwa nguvu zangu siwezi. Huyo ndiye mtu ambaye Mungu anamwangalia. Kwa hiyo inabidi kuwa makini kusikia neno la Mungu, ili lile neno la Mungu litufunulie tuko wapi, tunataka kwenda wapi. Ili neno la Mungu litufunulie kujitafakari kwamba tunastahili kiwango gani na hatustahili kiwango gani. Halafu tunapoingia kuomba, tuingie tukiomba kwa mwongozo ama katika taratibu za Mungu. Hii ina maana ya kwamba kwa kuwa tunasema kanuni zinazomsaidia mtu kuomba, kupata kibali mbele za Mungu anapoomba, nimesema namba 2 ni kukaa katika utaratibu za Mungu ama maelekezo ya Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Hii ina maana basi kwamba ili uweze kumsikia Mungu na Roho Mtakatifu akuongoze kwenye kuomba, inabidi pia ujue kukaa kwenye neno la Mungu. Unakaaje kwenye neno la Mungu? Kwa kusoma maandiko na kwa mafundisho kama haya. Haleluya.
Bwana apewe sifa. Kwa maneno hayo ningependa tuishie hapo leo. Na ni imani yangu basi kwamba kesho tutakuja kuendelea. Kesho tutaona jinsi ambavyo toba inaleta msaada katika maombi. Maombi ya toba. Tutaangalia watu watatu kama Mungu atatupa neema. Mtu wa kwanza ni Daniel. Daniel mlango wa 9. Biblia inasema Daniel alipofunuliwa ya kwamba muda wa kukaa utumwani umeisha, katika kumeditate Roho wa Mungu alimfunulia pia kwamba ni dhambi gani iliwapeleka wao utumwani. Na alipoanza kuomba aliungama dhambi zake yeye, dhambi za watu wa nyumba yake na dhambi za watu wa Israeli. Haleluya. Shika hilo. Hiyo mambo ya Walawi hiyo tuliyosoma, mambo ya Walawi 16. Kuna kitu nataka nikufundishe hapo uende nacho, kitakusaidia kwenye maombi. Mambo ya Walawi 16, ule mstari wa 6 unasema hivi: na Haruni atamtoa yule ng'ombe wa sadaka ya dhambi aliye kwa aliye, nafikiri ile maana hii neno aliye nafikiri ni ambiguity, ni neno tata. Aliye inamaanisha kumiliki, aliye mali yake, afu aliye maana yake kulia. Haleluya. Kwa hiyo aliye kwa ajili ya nafsi yake na kufanya upatanisho kwa nafsi yake mwenyewe na kwa ajili ya nyumba yake. Kumbuka watoto wake wawili wamekufa kwa sababu ya dhambi. Sasa inaonekana ile dhambi ya watoto imemnajisi mpaka baba, japokuwa hakuhusika. Kwa hiyo Mungu anasema apate muda wa kuomboleza kwa ajili ya kuisaidia nafsi yake. Alafu akishajisaidia yeye apate muda wa kuomboleza kwa ajili ya kusaidia nafsi ya watu wa nyumba yake. Shika hilo. Unapoomba jiombee wewe kwa habari ya dhambi na uovu, dhambi zako na uovu wako. Alafu simama ombea familia yako, kwa sababu kila kinachofanyika ndani ya familia kinaathiri familia nzima. Bwana apewe sifa. Nataka tuone hiyo. Sasa ndivyo Danieli alivyoomba. Aliomba kwa ajili yake, akaomba kwa ajili ya familia, alafu ndipo akaja akaomba kwa ajili ya Waisraeli wote. Na sisi ina maana tunapoingia kwenye maombi, jitakase wewe, itakase familia yako, alafu sasa uje uombe sasa kule unakotaka kuombea. Kwa nini? Kwa sababu uwepo wa ibilisi ndani ya familia unazuia mpenyo wa kiroho kwenye familia. Haleluya. Na tutamwangalia Ezra. Tutamwangalia Ezra namna ambavyo alitubu na kuomba na Mungu akasikia. Na mwisho tutamwangalia kesho, tutamwangalia Nehemia. Nehemia alikuwa ni waiter, mhudumu wa mezani pa mfalme. Akafunga na kuomba kwa ajili ya taarifa alipata kwamba Israeli kumebaki kama ukiwa. Alipokuwa anaomba mfalme akamuuliza, una shida gani? Tusimame.